Ku soo dhowaada hoteelkan casriga ah ee laga furay xaafadda Bondeni ee lagu magacaabo Furat Hotel and Restaurant. Hoteelkan ayaa waxuu yahay hotel ay ganacsato Soomaaliyeed ay maanta halkan ay ka fureen. Furitaanka hoteelkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare sare oo ka tirsan dowladda ismaamulka Mombasa iyo weliba sidoo kale dowladda national governmentiga, waxaana horkacayay county commissionaha Mombasa oo si rasmi ah halkani xariga uga jiray, Mudane Maxamed Nuur Xasan, iyo weliba sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita, Mudane Maxamed Suudi Machele, iyo senataha Mombasa, Mudane Maxamed Faki, iyo wasiirka dalxiiska iyo ganacsiga ee ismaamulka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan. Dhammaantood waa wada Maxamede, waanay mahadiyeen hoteelkan. Waxaa sidoo kale ku heliyey madax sarsare oo ka tirsan Somali Community Association oo uu horkacayay guddoomiyahooda Mudane Cabdow Baaxaaji. Furitaanka hoteelkan oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladani Mombasa in badan oo ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen hoteelkan laga furay meel ah hal bowlaha bartamaha magaaladani Mombasa oo aan ka fogeyn meelaha basaska laga raaco iyo weliba sidoo kale waddooyinka muhiimka ah ee magaaladani Mombasa. Furitaankan hoteelkan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey madaxdii lagu marti qaaday. Bal daawadayaal, waxaan idin tusinayaa inta aan hadalladii idin tusin qolalka hoteelkan uu ka kooban yahay. Hoteelkan wuxuu ka kooban yahay qolal isugu jira single, double iyo weliba sidoo kale makhaayad si heer sare ah loo hagaajiyey oo aad ka heli kartaan dhammaan cunooyinka. Qolalka waxay yihiin qolal nadaafadoodu ay aad iyo aad ay u heer sarreyso, isla markaana indheheennu iyo kaameradeennu ay ka markhaati kacday waxa aanu soo aragnay.
Waxaa magaalada Mombasa nalaku furay hotel runtii aad u qiimo badan oo maanta xafladiisa aan kasoo qayb galnay haddaan nahay ganacsada Soomaaliyeed. Hoteelkan oo ay noo fureen ganacsato Soomaaliyeed, hoteelka oo la yiraahdo Alfuraad Hotel and Restaurant, oo runtii ka kooban maqaayad caalami ah iyo hotel iyo jiif intaba leh, kuna yaalo runtii xaafad aad iyo aad u istaraatiiji ah oo masaajidadii iyo basaskii iyo wax walba ay ka dhow yihiin. Sidoo kale baddii lagu dabaalanayay 2 daqiiqo camal ay u jirto. Runtii waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed hoteelkan maanta albaabadiisa ay u fureen. Hoteelkan oo ay kasoo qayb galeen madax iskugu jirta Soomaali iyo madaxda laga soo doorto maamul goboleedkan magaaladan Mombasa. Runtii xaflad aad u qiimo badan ayaa maanta meeshaasi ka dhacday oo dad kala duwan oo ganacsato waaweyn ay kasoo qayb galeen oo iskugu jiraan Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn intaba. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay hotelkaasi dadka furtay ee ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay ha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Mheshimiwa Amina Hamuun, xildhibaan ka soo jeedo Kilifi County. Eedaan ugu faraxsanahay Botan maadaama meeshan wiilal walaalayaasha ay furteen oo madaxna ay imaadeen, commissionerka magaalada Mombasa iyo MP-ga Machele uu inta imaaday. Eedaan ugu faraxsanahay. Wiilash ganacsiga Soomaalida waxaa uu soo batay hadda, alxamdulilah, meel kasta oo joogaan magaalo xeebeedda Kilifi hadday noqoto, Mombasa hadday noqoto iyo hadday noqoto Kwale County. Marka wiilasheena dadaalka ay sameynayaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Meel kasta oo ay xildhibaaniinta joogaan waxaan codsanayaa inay Fruit and Hotel ay imaadaan, ay kasoo qayb galaan. Waa hotel la casriyeeyey oo aad u wanaagsan oona hadda la furay. Waxaana rajaynayaa madax badanna inay fiirsato oy kasoo qayb gasho hotelkanaytu, ay mitino badan ay ku qaataan conferenceyada iyo meelo kale oo gaar u ah oo madaxda leh na way jirtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله، إن شاء الله إلهي إذنkiisa waxaan kala rajaynaynaa meesha Ilaahay ka dhigo meel wanaagsan, baraka leh. Ilaahay abshirta ha waafajiyo, maalkooda Allah u barakeeyo. Wax fiican ayna siiyeene, Ilaahay waxaa uga baryaynaa bashbash, barwaaqo, meel lagu liibaano, wax laga helo insha Allah.
Najiunga na nyinyi kufungua hii hoteli rasmi. Nasema tungependa biashara mingi ifunguke, watu wapate kazi, na tunafurahia saa hii Mombasa watu wanakuja kwa wingi sana.
Ukiangalia hata tikiti ya ndege ni 25,000. SGR imejaa, mahoteli yote imejaa. So tungependa biashara ipanuke, faida ikuwe mingi, na kwa sababu usalama iko sawa. Na tungependa tukuwe na 24 hour economy. Wengine wanafanya mchana, wengine wanafanya usiku, na watu wengi wapate kazi. Inshallah tunaombea ikuwe ya baraka na biashara ikuwe kubwa, na tuko na mheshimiwa. Nashukuru mheshimiwa kwa kupata nafasi na kujiunga na sisi.
Leo tumepata fursa kuja kufungua hoteli Furat House and Restaurant. Natakia kila la kheri na inshallah mji wetu wa Mombasa ni mji wa salama.
Hii hafla ya kufungua hii hoteli inaitwa Furat Hotel and Restaurant. Sasa sisi kawaida yetu tuna inshallah taala anza kusoma Qurani, anasoma na shekhi wetu, imamu wetu Masjid Furqan, Sheikh Abdirashid atusomesha inshallah taala, tusikilizeni inshallah taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Sasa tunakaribisha waziri wetu, Minister of Trade Muhammad Osman, insha Allah taala tufungulia rasmi hiyo hafla insha Allah taala.
Naam, assalamu alaikum. Namtambua mbunge wa Mvita ambayo yuko hapa Machele. Mtambua County Commissioner ambayo tuko naye hapa. Namtambua pia Senator Faki ambayo tuko naye hapa. Namtambua Chairman Somali Community na Vice Chairman na all officials wa Somali Community ambao mko hapa. Assalamu alaikum tena. Yangu itakuwa machache sana. Kwanza ni kuwashukuru sana nyinyi ambao mmepata nafasi kuhudhuria kwa kufungulia hii hoteli. Sisi kama Somali Community na tunajua ile azma 10 za Governor Abdulswamad Shariff Nassir. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaboresha nini uchumi kwa kupitia wafanyakazi wadogo wadogo. Sisi kama county tutahakikisha ya kwamba tunaweza kuwasaidia. Ile jukumu county inatakana ifanye tutafanya, na tutashirikiana na community ambao business community ambao iko hapa kuhakikisha ya kwamba wameweza kufanya kazi katika environment ni nzuri. Vile vile as part of the community, Somali community, mnajua kazi ambayo sisi tumefanya ya kuhakikisha kwamba biashara imekuwa hapa Mombasa, si ndio? Na mimi kama waziri wenu nihakikishie kwamba tutafanya kazi na nyinyi pamoja na kuhakikisha kwamba biashara imekuwa Mombasa, si ndio? Mombasa inajulikana kama nini? Town ambayo inajulikana kama ya tourism. Last year 2025, 2026 tulipata 2.5 million international tourists ambao walifika Kenya. And out of that one 300,000 waliweza kufika Mombasa. Kwa hivyo tunataka biashara kama hizi ambazo ziko hapa isitembelewe na sisi pekee yetu, si ndio? Pia tufanye jukumu tuhakikishe ya kwamba wale watalii ambao wako hapa wameweza kuja kwa hoteli kama hizi na sisi tukapata faida, sawa? Na sisi kama wanabiashara pia tuwe na umoja, tuhakikishe pale tumeweza kusaidiana, si ndio? Kwa hivyo nafikiri hapa kuna viongozi ambao tutawakaribisha. Yeah. So kwanza nacho nipatie chairman ndo ataendelea nayo. Chairman.
Asante sana waziri, nakaribisha watu wote amekuja leo hapo, asanteni sana. Sasa mimi nimesema vile mimi nasema, alikuwa pia mheshimiwa nini waziri ya Trade and Tourism, he talked also this his business, his side, his docket. Sasa sisi napenda kutengeneza biashara ndogo ndogo yetu. This is not small and scale, bigger scale, but it is medium size business, and we are happy to see like this. And I am talking to my people to do a lot of business like this, small scale, and you're supposed to go to move highly. Also now the tourism is picking up in Mombasa. Next year we are expecting to receive around 1 million tourism, and all Kenya we are expecting 5 million. I think so. This rate, it is first time Kenya reached that, because that's not our rate. Our rate is, it was maximum 3 million and less always. But this time I think so government and Minister of Tourism and county government, they have been tried to do bigger and advertisement and a lot of things kukaribisha wageni wote. Sasa tourism next year we are expecting to pick around 5 million, and Mombasa it will be more beneficiary.
Asante sana Chairman, our Senator Mombasa, Senator Mohamed Faki, Area MP Machele, waziri wa tourist ambaye amewakilisha governor. Assalamu alaikum. Yangu ni kusema kwanza, tunataka kutambua mwenye amejenga hii hoteli. Naona ni hoteli ya kisasa. Our industry ya tourism inataka high, very high standard in terms of yani cleanness, chakula mzuri, na hiyo tumeona hapa. Tukikula chakula pia tutajua kama ni mzuri ama ni tutapatiana our ratings. Yangu ni kusema tu kwamba Mombasa wakati huu watu wengi sana wanakuja, na hiyo ni kwa sababu tuko na usalama ya kutosha, na tungeomba hata tukue na 24 hours. Pahali zingine watu wanafanya hata 24 hours.
Shukran Bwana County Commissioner, na mimi pia nataka kuungana na wenzangu kupongeza mfanyi biashara mwenzetu mkazi wa Mombasa kufungua hoteli hii.
Na tutautilia nguvu wakati tutaweza kushirikiana kwa mambo ya biashara kama hivi na mambo mengine ya kusaidia watu wetu wa Mombasa ili sote tuwe jamii moja. Hivi sasa County Commissioner yuko hapa anasema kuna zoezi la kujiandikisha kura. Tusiwe sisi tunafanya biashara Mombasa lakini tunapiga kura Garissa. Tusiwe tunafanya biashara Mombasa tunapiga kura Mandera. Tunafanya biashara Mombasa lakini ikifika wakati wa kura tunapanda magari tunakwenda Wajir. Hapana. Sisi tubaki hapa, tuchague viongozi hapa, kwa sababu hiyo ndio itaweza kulinda maslahi yetu. Leo tuna waziri Osman, tunaweza kumuita wakati wowote akaja kwa kusikiza mambo yetu. Kama ingekuwa hatuna waziri kama huyu, tungekuwa hatuwezi kupata nafasi ya kuongea na governor, kuongea na viongozi wengine. Kwa hivyo mimi nataka tupigiane, kikwetu tunaita vigogoto. Let's mobilize our people to register as voters here in Mombasa, kwa sababu hapa ndio tunafanya biashara, hapa ndio tunasomesha watoto. Maisha yetu yakiwa mazuri hapa Mombasa, ndio sisi pia tutaweza kupata biashara na kuweza kuendelea katika mambo yetu.
Wax ma dhegaysano. Hapo kuna senator ameongea kitu ya maana sana, sijui kama mmesikiza, na shida yetu ni kelele. Tafadhali kwanza, kuna kitu senator ameongea kuhusu tunafanya biashara hapa, tunapiga kura Mandera na Wajir na Garissa, ya kwamba hii kura ya safari hii tunataka tuwe tumechukua kura kwa wingi, na kuna maaliko sisi kama Somali community tunawaalika nyinyi mwezi wa 9, tutaeleza ni tarehe ngapi, 20 ama 21, tutakuwa na mkutano ya all Somali communities, all sub counties, 6 sub counties, tutakuwa na mkutano, na siku hiyo tunaweka wale wa kukata kitambulisho watakuwa pale na watu wa kukata kura watakuwa pale, na sisi tunataka kuonyesha nguvu yetu pamoja. The fact remains we are very weak in voting. Wale wanachukua kura kama ni 100, huwa tuna vote watu 10. So this time tumeamka na tumeamka Na tuwe tumeamka wote pamoja. Shukran, jazakallah.
Karibuni sana. Hii hoteli inaitwa Furat, inamaanisha ni hoteli ambayo iko na chakula ya kisasa. Imefunguliwa rasmi na Somali community na viongozi akiwamo Area MP Machele, County Commissioner na watu wote.
Sidaas ayaa la rabaa Somali community. Xafladda sida laga soo qayb galay, maasha Allah, qadadii Soomaali iyo dhaqankeeda, maasha Allah, waad hagaajiseen. Marka waad mahadsantihin, insha Allah. Karibuni sana.